Mtazamaji wa kamera ya Mwandishi, je, unafahamu kuwa kuna kabila ambalo utamaduni wake ni kuwakaribisha wageni wa kiume na kuwapa mabinti zao kulala nao na kufanya nao tendo la ndoa? Jina langu naitwa Veronica Steven. Karibu na ungana nami mwanzo hadi mwisho. Wakati dunia nzima ikipambana kuzuia ongezeko la maambukizi ya magonjwa ya ngono kama ukimwi, kaswende, gonorea na magonjwa mengine yanayoshabihiana, hii ni tofauti kabisa na kabila la Ovahimba ambalo hadi karne hii ya 21 bado wana utamaduni hatari kwa afya zao. Kabila la Ovahimba ambalo linapatikana kaskazini mwa Namibia katika mikoa ya Kunene na Musati bado wana utamaduni ya kuwapokea na kuwakaribisha wageni wa kiume kwa kufanya mapenzi, wakiamini kuwa hiyo ndiyo heshima anayostahili mgeni. Imeelezwa kuwa mgeni anapowasili kwa siku ya kwanza, kama ilivyo kawaida, huandaliwa chumba na kisha kumteua mwanamke au binti ambaye hajaolewa kwenye familia kulala na mgeni kitanda kimoja kwa siku ya kwanza. Kama kwenye familia aliyofika mgeni hakuna mwanamke ambaye hajaolewa, basi wanaume kwenye familia hiyo hupiga kura ili mmoja wao kumwachia mgeni chumba chake alale na mkewe. Kama mwanaume huyo nyumba yake itakuwa na chumba kimoja na sebule, basi atamwachia mkewe alale na mgeni chumbani kwake. Kwa maelezo ya makala iliyochapishwa na mtandao wa shirika la AP, imeelezwa kuwa wanawake huwa hawana njia ya kukataa maamuzi, hivyo moja kwa moja hutii maamuzi ya wanaume kwenye jamii yao. Kwa wageni wa kike hao huachwa walale na watoto na hawafanyi chochote. Kabila hilo ambalo linaamini mpaka sasa kifo kama wanavyoita wenyewe omtiti husababishwa na wachawi kwenye jamii hizi. Asubuhi mwanamke ambaye amelala na mgeni hukaguliwa kama alishiriki tendo la ndoa, na kama hakushiriki huongezwa usiku mwingine. Kabila la Ovahimba wanaamini kuwa wanaume yoyote hutembea na bahati, hivyo kwa kulala na mwanamke aliye kwenye familia yao huongeza bahati. Kwa sensa ya mwaka 2010 kabila hilo lilikuwa na watu 50,000 na tayari serikali nchini Namibia imepanga namna ya kuiokoa jamii hiyo ya wafugaji ambayo inaishi karibia na jangwa la Namibia. Kwa upande mwingine, kabila hilo wasichana huchaguliwa na baba zao wanaume wa kuwaoa na mahari huwa ni ng'ombe na asali. Mtazamaji, swali ni kwamba ingekuwa Tanzania kuna utamaduni huu ingekuwaje? Weka komenti yako hapo chini kisha niambie ingekuwaje. Je, ni mara ngapi ungeenda kutembelea familia kadhaa kijijini hapo? Haya, toa maoni yako, share, like, subscribe and comment. Jina langu naitwa Veronica Steven. Asanteni na kwaherini.